Hujambo na karibu sana katika Tossy Media Channel, na leo tunaenda kuangazia katika swali ambalo limekuwa likisumbua watu wengi sana kwamba ni nani ambaye atatawala ulimwengu, ni nani ambaye atatawala ulimwengu? Na tutaangazia kuanzia katika wanasiasa mashuhuri kama Donald Trump na Kamala Harris, lakini pia tutaenda mpaka Mashariki ya Kati ambapo tunakutana na vita ambavyo vimeendelea na migogoro mbalimbali ya kidini, lakini pia na kisiasa. Lakini tutaruka mpaka Russia na Ukraine, tutaangalia vita ambayo inaendelea hapo, na kisha tutaangalia katika nchi au nguvu kubwa zenye ufuasi kama Vatican na Papa, na hatimaye tutaangazia je, ni nani ambaye atabaki mtawala mwaka 2024 na 2025 na kuendelea. Ukikumbuka katika kitabu cha Daniel 2 fungu la 21 ambacho kinaeleza kwamba Mungu hubadili majira na wakati, lakini yeye pia ndiye ambaye anawaweka wafalme na kuwaondoa. Ungana nasi katika safari ya kutambua ni nani ambaye ataibuka mshindi, mtawala wa ulimwengu. Tukianza na wanasiasa Kamala Harris lakini pia na Donald Trump. Hawa ni wanasiasa ambao wameibuka wakiwa na sauti kubwa na ufuasi mkubwa, ambapo Donald Trump akiwa na lengo ya kuifanya Marekani kurudi katika misingi yake ya asili, yaani akiwa na mpango wa kurejesha maadili na ustawi wa Marekani kama uliokuwepo hapo awali. Na huku wafuasi wa Trump wakiwa na imani kabisa kwamba uongozi wake huweza kwenda kuimarisha uhusiano mzuri katika ulimwengu, lakini pia na kusababisha ushawishi mwingi, hatimaye kuongoza dunia katika ustawi na Marekani hasa katika ustawi na uzalendo. Vilevile kwa upande mwingine, Kamala Harris naye ameibuka akiwa na sauti kubwa, ambapo wafuasi wake wamekuwa wakifurahia mtazamo wake na msimamo wake ambao hasa umejikita katika kuhakikisha kwamba haki za kibinadamu, lakini pia uhuru, masuala ya afya, lakini pia na elimu. Na ukiangalia katika Biblia tumeambiwa na tumeelezwa na tumeona juu ya uongozi mbalimbali wa watu mashuhuri sana kama Nebukadneza ambao waliwahi kusimama na kuongoza ulimwengu, lakini pia utawala wao haukudumu. Lakini je, uongozi wa Trump au Kamala au baina yao ni nani ambaye ataibuka kidedea? Au je, kuna mtu mwingine au kuna nguvu nyingine zaidi yao? Tukisogea katika Mashariki ya Kati, hapa tunakutana na nchi mbalimbali ambazo zimekuwa katika migogoro, hasa migogoro ya kidini, ya kisiasa, ya kijeshi, lakini pia ya kimipaka, ambapo kila nchi inadai na kutaka haki fulani ambayo inaona inakosa. Mataifa kama Iran, Saudi Arabia, lakini Israel, yote yamekuwa yakipigana mara kwa mara kuhakikisha kwamba yanapambania mipaka yake, siasa zake na masuala ya kijeshi yake. Migogoro ya hivi karibuni ya Palestina na Israel tunaona imeleta na kuacha majanga, ikiwaacha maelfu ya watu wakiteseka na kukosa mahali pa kukaa. Na haya yote yanatendeka huku dunia nzima ikifuatilia. Nchi hizi kila moja imekuwa ikipambania maslahi yake, na cha ajabu ni kwamba migogoro hii imekuwa ikienda mpaka nchi zingine na kusababisha maumivu pia huko. Historia ya Mashariki ya Kati imesheheni vita vingi sana, ukiangazia katika vitabu vya kihistoria, lakini pia ukiangalia hata katika Biblia. Haya yote yanaonyesha historia ambayo ilikuwa ni ya kupambania haki, ya kupambania maslahi ambayo imedumu kwa kipindi kirefu hasa katika nchi hizi za Mashariki ya Kati. Hii ni pamoja na vita za kidini ambazo zimedumu kwa karne nyingi sana. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo 24 fungu la 6, neno la Mungu linasema mtasikia vita na tetesi za vita. Na hii inatuambia kwamba mapambano au vita ambavyo watu au wanadamu, wanajeshi wanajaribu kupigana, hivi vyote haviwezi kuleta amani. Wanadamu watatafuta mbinu mbalimbali za kuhakikisha kwamba wanasababisha amani, ikiwemo kupigana vita, kuuana, lakini haya yote hayawezi kuleta amani. Na hii yote inaturudisha kufikiria kwamba je, ni nani ambaye ataweza kutawala hii dunia na kurudisha dunia katika amani yake ya awali, kurudisha dunia katika hali yake nzuri. Ni nani ambaye anaweza akafanya hivi? Lakini tutaruka mpaka tena kwenye vita ya Ukraine na Russia, ambapo tutaziona Ukraine na Urusi au Russia ambazo zimedumu katika vita kwa muda mrefu sasa. Urusi ikiongozwa na Vladimir Putin ambayo inapambana kupata msaada kutoka katika muunganiko wake wa zamani wa nchi za Kisoviet. Wakati huo huo Ukraine ikipambana kupata uhuru wake. Vita hivi vimesababisha vifo vingi sana. Vimesababisha umaskini, vimesababisha uchumi kuporomoka na hali nzima ya kimaisha kubadilika. Watu wengi wamekufa na hali ya kimaisha imebadilika kabisa. Unaposoma Yakobo 4 fungu la kwanza inatueleza kwamba vita hutokana na tamaa. Hapa tunaona kila mmoja anatamani kuwa mkubwa kuliko mwingine, anatamani kuwa katika utawala wa juu. Sasa ni nani ambaye ataibuka mtawala? Haya yote yanatufanya tuendelee kufikiria ni nani ambaye ataweza kuwa mtawala na kurudisha dunia katika hali ya kawaida. Tukirudi na kuruka mpaka Vatican, tunakutana na nchi ya Vatican ambayo ni kiini cha kanisa Katoliki. Hapa tunamuona Papa ambaye amejaribu kila mara kuhakikisha kwamba na kuwaeleza watu juu ya kurejesha amani. Amekuwa akionekana kama kiongozi mwenye nguvu sana na ambaye kila mara amekuwa akieleza juu ya amani na upendo na mshikamano. Papa ambaye ni kiongozi mkubwa kabisa wa kidini wa kanisa Katoliki, yeye ndiye pia kiongozi wa nchi ya Vatican. Japokuwa maelezo ya Papa au maneno yake ya kuleta amani yanafanya wakati mwingine watu watulie, lakini ni lazima tutafakari. Je, Papa ndiye kiongozi wa ulimwengu? Je, Papa ndiye mkuu kabisa wa ulimwengu? Au ni nini ambacho kinasimamiwa na huyu Papa? Au je, kuna nguvu nyingine ambayo ni kubwa kuliko hata huyu Papa? Lakini jambo kubwa ni kwamba ingawa viongozi wa kidini, wa kijeshi, watawala wa dunia, viongozi wa kiroho wanadai kwamba wanaweza kuwa na uongozi mkubwa au utawala fulani, lakini Biblia inatueleza juu ya Mungu ambaye ndiye mtawala wa kila kitu, ambaye yeye ndiye anayeweza kuongoza kila kitu na kurejesha amani ulimwenguni, yaani mfalme wa amani. Ukisoma katika kitabu cha Zaburi 22 fungu la 28 inaeleza kwamba kwa maana Mungu ndiye mtawala wa ulimwengu na wa milele. Katika Biblia nzima ufalme wa Mungu umeonekana kuwa ndio ufalme ambao umedumu kwa muda mrefu na pasipokuwa na sintofahamu, pasipokuwa na kupotea na kurudi, umedumu kuwa vile vile siku zote. Na hii inaashiria kwamba huu ndio utawala bora kuliko utawala mwingine wowote ambao wanadamu wanaweza wakajidanganya kwamba wanaweza kuwa watawala wa dunia. Hata watu mashuhuri kama watawala mashuhuri kama Nebukadneza, Dario, lakini pia Alexander Mkuu, labda wakina Hitler ambao walijaribu kufanya mapinduzi makubwa katika ulimwengu, hao pia hawakuweza kudumu, walipotea, walishindwa kuendelea. Unaposoma katika kitabu cha Isaya 9 fungu la 6 kinaeleza kwamba mamlaka na ufalme utakuwa mabegani kwake na yeye ndiye mfalme wa amani. Hii inatufundisha kwamba amani ya kweli haiwezi kuletwa na mfalme yoyote wala mtawala yoyote ambaye atadai kuweza kuleta, bali ni Mungu pekee. Kwa hiyo kiujumla, tunapochunguza juu ya nguvu za kisiasa, vita, uchaguzi mbalimbali, wanasiasa wakubwa kama kina Trump na Kamala Harris, wote hao wasitufanye tumsahau Mungu ambaye ndiye mfalme wa amani, ndiye mtawala wa milele. Wafilipi 4 fungu la 7 inasema, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itakuwa mioyoni mwenu. Ni kwa kumtumainia Mungu pekee ndipo tunaweza kupata amani ya kudumu, na yeye ndiye mtawala wa ulimwengu. Kwa hiyo usiwe na mashaka, usianze kujiuliza uliza kwamba ni nani ambaye atatawala. Ni Mungu pekee ndiye mtawala wa ulimwengu.